Haya, injini imechanganya maji na oil. Yaani elewa swali, injini imechanganya maji na oil, maana yake mfumo wa maji umeenda kwenye oil. Kisababishi kikubwa inakuwa ni nini? Maji yakitoka kwenye mfumo wake yakaenda kwenye oil, maana yake asilimia kubwa inakuwa ni kwenye vikombe vya ndani. Umeona hivi vikombe hivi? Hivi vikombe kuna partition ya vikombe vyenzake vipo kwa ndani, hivi vikombe hivi kwa ndani kuna vikombe vingine. Vile vikombe vikishafumuka, maana yake maji yanatoka sehemu yake yanaenda kwenye nini? Kwenye oil. Hapo ndo tunaposema kwamba maji yanachanga, yani gari inachanganya maji na nini? Maji na oil. Maana yake maji yanaenda kwenye oil. Haya, kitu kingine cha pili ni oil yani oil inachanganya oil na maji. Haya, oil na maji vinachanganyikanaje? Oil inapokuwa imetoka kwenye mfumo wake ikaenda kwenye maji, kisababishi kikubwa inakuwa ni oil cooler. Hii inaitwa oil cooler. Onyesha. Hii ni oil cooler. Hiyo oil cooler kwa ndani ina sega. Hilo sega ni la aluminium. Linapokuwa limetoboka, maana yake oil inapokuwa ipo kwenye mfumo wa kupozwa, linapokuwa limetoboka lile oil haipoi, maana yake oil inachanganyikana na maji. Oil inatoka sehemu yake inaenda kwenye maji. Kwa hiyo unakuta kwenye kibuyu cha maji kuna oil. Maana yake oil imetoka sehemu yake imeenda kwenye nini? Kwenye maji. Gari hapo inachanganya oil na nini? Oil na maji. Maana yake maji, oil imetoka sehemu yake imeenda imemfuata maji.